Siwezi masharti ya kijinga yale. Alafu masharti kama yale mimi siyawezagi kabisa yani. Ah, masharti ya kijinga kijinga yale sijui.
Yes, hello. Ndio, salama. Ya, ndio nilikutafuta lakini kuna muda ulikuwa upatikani. Sasa iko hivi. Meneja aliniambia kwamba kuna mistake imefanyika. Ni makosa gani ambayo mmefanya nyinyi hapo? Sawa. Aha. Unajua Jafe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikukabidhi hiyo biashara, nikakuelekeza kila kitu, nikakupanga moja mbili tatu, fanya hivi, lakini wewe umekiuka masharti, sawa? Umeenda tofauti na vile ambavyo tulikubaliana, sawa? Wewe ni mfanyakazi kama mfanyakazi tu, huwezi ukaniingilia majukumu ambayo mimi natakiwa niyafanye, wewe ukafanya majukumu au ukafanya tofauti na mimi ambavyo nataka, sawa? Sikia nikwambie Jafe, sawa sawa sawa, naelewa, sawa naelewa. Sikia nikwambie, mimi siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hayuko tayari kufanya kazi, sawa? Inaonekana kama vile nakupeleka peleka tu, ya nakusikiliza. Siwezi kufanya hivyo, siwezi, siwezi Jafe, siwezi. Mimi ninachotaka kuanzia sasa, mimi na wewe mkataba nimefuta kabisa, sawa? Na hapa sawa sawa sawa, hiyo haina shida kwangu, nitatafuta mfanyakazi mwingine. Kwani mfanyakazi ni wewe tu? Mfanyakazi ni nyinyi? Nitatafuta mfanyakazi mwingine, sawa? Mfanyakazi hauko wewe tu, tatafuta mwingine. Jafe, kuanzia sasa sitaki kukuona kwenye biashara yangu, nataka uondoke, na nikirudi nisikukute Jafe. Mwambie na mwenzio kabisa, nikirudi nisiwakute. Nimemaliza.
Shikamoo bosi.
Marhaba.
Sijambo. Nilikuwa napita zangu hapo nikakuona unaongea na simu kwamba unawafokea wafanyakazi wamefanya vibaya.
Wewe masuala ya wafanyakazi wangu na kazi zangu yanakuhusu nini? Kwanza ulisikia wapi mimi naongea?
Mimi nilikuwa napita nikakuona unaongea na simu na mimi nilikuwa napita afu nahitaji kazi. Kwa hiyo nilipokuona unaongea na simu kwamba unawafokea wafanyakazi afu na mimi nilikuwa nahitaji kazi.
Okay, kwa hiyo unahitaji nikusaidie nini?
Nahitaji unisaidie nipate kazi.
Elimu yako, una elimu gani? Una elimu gani? Umesoma?
Nimesoma bosi.
Umesoma mpaka chuo au form 4? Umeishia wapi elimu yako?
Nimesoma mpaka chuo.
Chuo. Sawa. Sasa unaweza lakini kufanya kazi?
Kufanya kazi mimi naweza.
Unaweza.
Yeah.
Sawa. Sasa ngoja, kwa vile umesema unahitaji kazi, ngoja niangalie harakati. Make kule tayari wale nimeshawafukuza na mimi kweli nahitaji mfanyakazi. Kwa hiyo wewe kama utakuwa unahitaji kweli, kuna sehemu, kuna sheli pale. Ile sheli si unaijua?
Naijua.
Okay. Sasa napendaga kwenda kutulia sana pale. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kazi utanikuta pale. Saa utakao uzingatie muda, maana mimi naendaga na muda. Saa 3 nikute pale, tutazungumza. Sawa?
Sawa bosi.
Okay.
Rafiki.
Aisee, ndugu yangu mambo vipi?
Aisee, safi, mambo vipi?
Mishe zinaenda lakini harakati.
Fresh mwanangu.
Gudi kabisa. Nipe mchongo mwanangu.
Ah, nakuona umetoka kwenye mihangaiko.
Ah, sasa nimetoka kwenye mihangaiko huko, nimetoka kuuza angalau ya kwenda kula msosi hapa na wai pale kwa Mama Juma.
Ah, aisee babu. Ah, hey. Aisee unapiga kazi.
Asa kawaida tunapambana, sinaelewa tena.
Au sio?
Niambie mwanangu, kuna mchongo wowote huko nini?
Babu, michongo mingi babu. Unajua nini nilikuwa natoka hivi? Nakutana na bonge la bosi babu hapo. Kati hapo hivi. Nikajaribu kuzungumza naye. Ah, majuba amenipa mazuri babu.
Kwa hiyo na mimi nahusika au ni wewe tu ndugu yangu uende katajirike?
Unahusika babu.
Nahusika pia. Sasa ikoje?
Yaani babu yule hii bosi babu ana hela nyingi.
Alikuwa na gari nini au
Alikuwa mimi nimekutana naye tu anatembea kutoka kwenye ila alikuwa anaongea na watu kwamba anafukuza kazi umefanya vibaya babu. Ila babu wewe masiala yako wewe kapige.
Kwa hiyo jamaa huyo yukoje mfano? Kwa sababu mimi nimekutana na watu wengi. Kwani unajua production zangu hapa mjini kila mmoja ananijua.
Kuna kijana mrefu mrefu hivi ananyoa kimtindo fulani hivi mweupe. Ni kijana mdogo tu.
Mdogo. Anapendelea kutembeaje mfano? Kama unaweza kukariri hata mwendo wake.
Babu anavyotembea babu, yaani ni anatembea kibosi yani.
Wewe ulikutana naye mitaa gani?
Anatembea
Kwa sababu au yule kijana ambaye anapenda kutembelea ile mitaa pale ambapo tulikutana juzi.
ni huyo huyo. Ni huyo huyo.
Mwanangu hilo ni bonge la dili kinoma. Twende tumkute huyo jamaa.
Awamu hii hamna kuwaogopa. Mwendo wa vita vita. Awamu hii nimekuja nimejipanga inavyopasa. Ni nyinyi tena eti? Kwa taarifa yenu siwaogopi. Leo ni mwendo wa vita. Hawa vijana wadogo sana. Awamu hii nimekuja nimejipanga. Hawaniwezi. Hawaniwezi hawa. Afu watoto wadogo sana, hawezi wakaniweza mimi. Vyote vile nimejipanga.
We kijana, kuna mambo mawili: kufa wewe au kuleta sadaka yangu.
Sadaka yako sileti na wala kifo sio juu yangu. Usifike huko. Sadaka yako mimi nitaileta. Usifike huko.
Ondoka hapa kabla sijabadilisha ubini wa jina lako. Yule kijana amekubali kuleta sadaka, kwa hiyo tutawanyike, tukutane Ikulu.
Hello. Yes, naongea na nani? Sawa. Yule dogo ambaye tumekutana pale ile mida. Sawa, na namba yangu umepata wapi? Ulienda sheli ukonikuta? Sawa, mimi niko maskani huko nyumbani kwangu, si unapajua? Ya, hebu naomba basi unikute hapa.
Toka nyumbani kwangu pale.
Eh?
Kuna kucheki sana kwenye simu upatikani. Mara mambo, yaani kuna mambo mengi. Mbona upatikani kwenye simu? Shida nini?
Ah, maisha tu.
Maisha.
Mm.
Yaani bado sijakupata, ni maisha kiaje yani?
Maisha magumu.
Maisha magumu.
Mm.
Sasa maisha magumu utakuwaje na maisha magumu wakati uko na tajiri?
Wewe nilikwambia ununulie gari alafu umekataa. Hata sikuelewi.
Kwamba nilikataa. Kwani unahitaji gari ya aina gani?
Toyota.
Toyota. Una gari za kishamba.
Mimi nataka hiyo.
Unataka Toyota?
Mm.
Sasa mama, sitakununulia mimi Toyota. Mimi nakununulia kitu BMW, unazifahamu?
Mm-mm.
Uzijui?
Eh.
Hizo ndo gari za kisasa. Unahitaji Toyota, Toyota. Gari za kishamba hizo za kizamani. Umeona? Yaani gari ambayo haikupi mawazo yoyote ya mafuta, inatumia lita 3. Lita 3 hiyo ni gari. Hebu kwanza twende.
Ila mimi nilikuwa napenda hiyo.
Hebu twende kwanza, twende kwanza.
Wapi?
Wewe twende. Unahitaji gari.
Bosi, Zamida bosi.
Salama Zamida.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi?
Safi.
Karibu.
Asante sana.
Sasa bwana, unajua nimeenda nimefikiria, nimeona kuna haja bwana ya kuzunguka. Kwa we kazi umepata, kiufupi tu tufanye hivyo. Lakini itabidi sasa kesho ndo mje tufanyeje, niwapeleke site. Na yule jamaa wako ambaye ulisema mko wawili
Ndo huyu nimekuja naye.
ndo huyo. Jamaa vipi? Mbona uko hivyo?
Haya ndo maisha yetu kaka.
Sasa maisha gani? Wewe unakuja kuomba kazi huko hivyo kweli? Wewe unaweza hata kufanya kazi kweli wewe? Eh? Uko serious na unachokifanya?
Kaka naweza kazi.
Uko serious unatafuta kazi wewe? Sasa ukoje hivyo mwanangu? Hivyo mbona sikuelewi? Hmm? Ah, mimi na hofu. Wewe sidhani kama unaweza kufanya kazi.
Aisee kakangu naomba unisamehe sana. Mi kazi naweza niamini.
Unasikia? Tafuta basi mwingine. Huyu jamaa yuko lafu sana, yuko lafu sana.
Aisee naweza kazi. Naweza kazi. Naweza kazi.
Acha basi usinishike.
Naweza kazi. Please, naweza kazi.
Unasikia bosi?
Usinishike. Hmm? Sikia. Sasa isiwe kesi. Basi tufanye hivi. Wewe utaenda kubadilisha hizo nguo na kesho mtakuja mtanikuta au nitawapa maelekezo sehemu ya kunikuta na mimi nitawapeleka moja kwa moja site. Sawa? Basi fanyeni hivyo. Usiniangushe sasa.
Asante sana bosi.
Asante sana bosi.
Ah, haina shida, haina shida.
Ila bosi, kuhusu wengine mavazi hapa, naona kama mimi niko hivi, nilikuwa sina chochote kile, kama unacho hata kitu chochote ili kunisogeza siku ya kesho.
Kwa hiyo tuseme hata hauna nguo za kubadilisha huko nyumbani.
Yaani hizi ndo nilizo nazo. Maisha yangu yako hivi na ndugu yangu hapa.
Mwenzako alisema ana elimu, wewe vipi?
Sisi sisi hatukufanikiwa kufika huko.
Elimu yako ulishia kidato cha ngapi?
Mimi nimeishia darasa la 7.
Darasa la 7. Sawa, si unajua kusoma na kuandika?
Ndio najua.
Hiyo haina shida. Kwa hiyo hapa sasa kidogo tutaangalia hapa namna ya kufanya. Kama nguo utaenda Utaenda kuchukua.
Asante sana bosi, asante sana.
Haina shida, haina shida, usijali. Jitahidini kufanya kazi kwa juhudi kusudi kubadilisha maisha yenu. Vijana nyie mnapata kazi, mnachezea kazi, mnaacha kazi. Inakuwaje?
Sawa, asante sana.
Asante bosi.
Jitahidini kufanya kazi na kesho muwai basi, sawa? Nitawapa maelekezo sehemu ya kunikuta, mtanikuta.
Asante.
Sawa?
Asante sana bosi.
Haina shida. Na.